Sura ya kwanza, nadharia ya uhakiki. Fasihi ni nini? Fasihi ni sanaa inatumia maneno au lugha ili kuwasilisha ujumbe kwa hadhira iliyokusudiwa. Matumizi ya maneno katika kutoa ujumbe kwa namna iliyosisimua na kuburudisha ndio usanii unaofanya maneno ya fasihi yawe tofauti na maneno ya kawaida ya mawasiliano. Maneno yanayotumiwa katika fasihi ni maneno zaidi ya maneno, kwani ingawaje ni ya kawaida, utumikaji wake ni wa kisanaa. Kwa mfano A, nimepokea msaada wako na umenisaidia sana. Sikutazamia kupata msaada katika shida hii iliyonikuta, ama Mungu mkubwa. Ndugu, asante sana kwa msaada wako. Kwa kweli nashukuru sana tena sana. Mungu akubariki. Mfano B, ndugu, sijasikia mkono ukipewa shukrani na mguu kwa kutoa mwiba, lakini ni ujinga wa mguu kufikiria unastahili kutolewa mwiba, maana kuna miili isiyo na mikono na miguu, hiyo ichomwapo na miiba hukosa msaada. Hivyo sioni kustahili kwangu, bali ni rehema na neema kuwa na ndugu, nami nimepata na kujifunza zaidi upendo wako. Mifano yote hapo juu A na B inatoa ujumbe mmoja. Hata hivyo, ujumbe utolewao katika B ni wa kisanaa licha ya kutumia maneno ya kawaida kama mkono, mguu na mwiba. Hivyo ndivyo ilivyo katika fasihi ambapo maneno ya kawaida hutumiwa kwa njia maalum ya kisanaa inayotoa mguso fulani kwa hadhira. Kwa maelezo haya ni dhahiri kuwa sio kila kazi iliyotungwa huweza kuainishwa kama fasihi. Zipo kanuni maalumu za kifasihi ambazo hutawala utunzi wa kazi ya fasihi. Fasihi na jamii. Fasihi na jamii. Fasihi ni jambo la kutunga tu au kufikirika pekee, bali kwa kiasi kikubwa fasihi hutokana na mambo yaliyopo au yanayotokea katika jamii. Hii ndiyo sababu fasihi inafananishwa na kioo, kwa vile kioo kina tabia ya kuakisi ama kunakili vitu vilivyoko mbele yake. Hata hivyo, fasihi haiwakilishi maisha halisi ya mwanadamu. Fasihi ni mwigo wa maisha au sehemu ya maisha ya jamii fulani kadiri yanavyobainika kwa msanii fulani au kwa kadiri msanii anavyotaka kubainisha kwa hadhira yake. Hivyo, fasihi ni matokeo ya ubunifu wa msanii katika kutunga au kueleza visa, hoja, wahusika kwa njia isiyokanganya hali halisi ya maisha. Hii inamaanisha kuwa kazi za fasihi kama vile nyimbo, tenzi, hadithi au maigizo hutokana na ukweli fulani au hali fulani katika jamii zinamotoka. Kwa uhusiano huu, maendeleo na mabadiliko ya jamii husababisha maendeleo na mabadiliko ya fasihi, kwa sababu pindi maisha ya jamii yanapobadilika, itikadi, tamaduni na hata maadili ya jamii hubadilika pia, na hivyo kazi za fasihi zinazoibuliwa huakisi hali hii mpya ambayo jamii imeipata. Zaidi ya ukweli uliopo katika jamii ambao mtunzi anajaribu kuwasilisha, mtunzi wa kazi ya fasihi anaongeza utaalamu na ufundi wake wa kutumia lugha pamoja na mtazamo au imani yake juu ya mambo yanayowasilisha.
Hivyo tunapoisoma au kuisikiliza kazi ya fasihi tunakutana na mambo kadhaa kama vile utamaduni wa jamii ya mtunzi, mtazamo wa mtunzi, mazuri na mapungufu ya jamii, mazuri na mapungufu ya mtunzi, umahiri wa mtunzi katika lugha, ujumbe na kadhalika. Umahiri wa mtunzi hudhihirika katika kutumia vionjo mbalimbali vya lugha kama vile misemo, nahau na methali ambayo ama hudhihirisha ujumbe kwa urahisi zaidi ama kuuficha ujumbe kwa baadhi ya watu au hata kuacha ujumbe ulivyo lakini ukiwa umeongezwa zaidi na hivyo kusisimua zaidi. Semi kwa mfano, katika Kiswahili hutumiwa kiumithilishaji wa moja kwa moja. Methali kama mwamba ngozi huvutia kwake imeundwa kwa mithili ya moja kwa moja ya maisha ya mwanadamu, ya kwamba mtu anapovuta ngozi wakati anapounda ngoma huwa anavuta ngozi upande wake na si kuelekea upande wa mwenzake. Fasihi ni maelezo ya kisanaa yanayohusu maisha ya binadamu katika ulimwengu wa kipekee, yaani wa kubuni au wa kweli uliobadilishwa kwa namna fulani. Kipengele namba 2, nadharia ya uhakiki. Nadharia ya uhakiki. Baada ya kujifunza kuwa kazi ya fasihi si maneno tu au ujumbe pekee, bali mjumuiko wa ujumbe na ufundi pamoja na masuala yaliyojifichika kama athari za tamaduni na hata mtazamo wa mwandishi katika yale anayowasilisha. Hapa tunaenda hatua moja zaidi kujaribu kuitathmini na kuipembua kazi ya fasihi ili kubaini namna inayojitosheleza au isivyojitosheleza katika vipengele mbalimbali vya kifasihi na namna inavyoathiriwa na hali au utamaduni wa jamii inamotoka. Upembuzi huu wa kazi ya fasihi huitwa uhakiki. Uhakiki ni upembuzi wa kazi ya fasihi ili kubaini yaliyomo ndani ya kazi ile na jinsi yanavyohusiana au yanavyoathiri hadhira iliyolengwa na msanii. Mhakiki ni mtu anayeichambua kazi ya fasihi kwa lengo la kubaini yaliyomo ndani ya kazi ile na namna yanavyohusiana na kuathiri hadhira iliyolengwa na kazi ile. Uhakiki si jambo geni au la ajabu, kwani mtu yoyote anayesoma kazi ya fasihi, mathalani hadithi au wimbo, na kisha akalinganisha maudhui, ujumbe wake na hali halisi ya maisha au hata mtazamo wake kwa kujiuliza maswali kama kwa nini iko hivi au vile, nani na vipi, tayari ameanza kazi ya uhakiki. Hivyo suala la uhakiki ni la asili linaloweza kufanywa na mpokeaji yeyote kwa kazi ya fasihi. Dhamira au kazi kuu ya mhakiki ni kuhukumu kazi ya fasihi iwapo ina mapungufu, mazuri ya kujifunza ama kama inafaa au la kwa jamii iliyokusudiwa. Ili kufanya hili, mhakiki hana budi kwanza kuichambua kwa undani kazi ya fasihi na kuibainisha vipengele vyote vya kifasihi vilivyomo katika kazi ile na jinsi vilivyotumika. Tahakiki ni maelezo yanayochambua kazi ya fasihi kwa ufafanuzi Mambo mbalimbali yaliyomo katika kazi ile. Kisiasa. Sasole, naomba nirudie. Kazi yoyote ya msanii huwa ina athari za msanii mwenyewe kisiasa, kiuchumi, kijamii na kiutamaduni. Athari hizi pamoja na utashi wa msanii havikwepeki katika kazi yake. Kwa sababu hii basi muhakiki wa kazi ya fasihi analazimika kuichambua na kuianisha yaliyomo katika kazi hiyo na hali halisi iliyopo katika jamii iliyoandikiwa kazi hiyo. Kwa kufanya hivi, muhakiki ataweza kubainisha athari za msanii, jamii au mazingira yake katika kazi ile na hata kuweza kujua msukumo au kusudio halisi la msanii. Iwapo muhakiki ataona uhusiano kati yaliyomo katika kazi ya fasihi na hali halisi ya jamii lengwa, basi anaweza kumhukumu msanii kuwa amejitenga na jamii yake. Dhima nyingine ya muhakiki ni kuwafikishia wasomaji maudhui ya msanii. Ikumbukwe kuwa msanii yeyote wa kazi ya fasihi ana namna mbalimbali za kuwasilisha kazi yake. Baadhi ya msanii hutumia mitindo au muundo mgumu ambao pengine huweza kuwashinda wasomaji kutambua ujumbe uliokusudiwa na msanii. Ni wajibu wa muhakiki na kutafuta njia rahisi au mbadala itakayofanya hadhira iyapate maudhui hayo. Hapa ndipo muhakiki anapofananishwa na daraja au kivuko cha kupitishia maarifa au maadili kutoka kwa msanii kwenda kwa hadhira. Misingi ya uhakiki. Misingi ya uhakiki. Uhakiki kama somo la kitaalamu ni tofauti na uhakiki wa ujumla, kwa kuwa badala ya mhakiki kuifurahia kazi ya fasihi, huwa anaanza kazi yake tayari akifahamu anachokitafuta katika kazi ile. Namba 2, namna kilivyoandikwa, yaani fani au ufundi uliotumika kuiandika ile kazi. Katika kuzingatia fani, kwanza tunaangalia utunzi wa fani uliotumika na kisha tunaangalia namna ambayo msanii ametumia mbinu mbalimbali katika fani ile. Tatu, nani aliyeandika, yaani msanii kwa maana ya uwezo wake, mtazamo na hata mapungufu yake. Baada ya kuisoma kazi ya fasihi, mhakiki anapaswa kuitumia kazi hiyo kujaribu kumsoma mwandishi wake. Maswali kama mwandishi alikuwa mtu wa namna gani, alikuwa akiishi katika mazingira gani, au hata aliandika kazi yake katika kipindi gani, yatamsaidia mhakiki kujua madhumuni, upungufu, uwezo, hata vikwazo vilivyokuwa vikimzonga mwandishi. Yaweza mwandishi alikuwa mkimbizi aliyekwepa machafuko nchini kwake, au pengine alikuwa mwanasiasa aliyetaka kubadili mambo katika jamii yake na kadhalika. Hivyo mhakiki anapofahamu haya, hata kama ni kwa kujaribu kumsoma mwandishi nje ya kazi husika ya fasihi, anapata uwezo wa kuchambua mazuri na mapungufu yaliyosababishwa na nafasi ya mwandishi katika jamii iliyokuwamo. Namba 4, Nani aliyoandikiwa kwa maana ya hadhira ambayo kazi ile imeilenga. Kwa kuwa kazi ya fasihi inaandikwa huku msanii akiwa na lengo au kusudio fulani, hakika anayo hadhira ambayo anailenga kwa kazi ile. Kwa ukweli huu, hukumu yoyote ya uhakiki lazima kwanza izingatie mlengwa wa kazi ile kwa kujua ni nani mlengwa wa kazi ya fasihi na katika kipindi gani. Mhakiki anaweza kuelewa kirahisi uhusiano wa kazi ile na walioandikiwa. Mfano, kazi ya fasihi yaweza kulenga jamii iliyokuwa chini ya utawala wa kikoloni ambapo inataka kujikwamua au jamii iliyoko katika zama za ushirikina na imani potofu. Kwa kutambua haya, mhakiki anaweza kuvaa viatu vya jamii lengwa na hata kuvuta picha ya jinsi hali ilivyokuwa wakati msanii alipokuwa akiandika kazi hilo. Wakati msanii alipokuwa akiandika kazi yake. Mambo hayo yanapaswa yabainishwe vema na mhakiki na yazingatiwe ili kuhakikisha uhakiki bora na kamili. Mambo haya yanapaswa yabainishwe vema na mhakiki na yazingatiwe ili kuhakikisha uhakiki bora na kamili. Ndugu msikilizaji wangu au mtazamaji wangu au mwanafunzi wa kidato cha tatu mpaka cha nne unaosikiza tahakiki hii, na kuomba usubscribe chaneli yetu ili uendelee kupata tahakiki zinazokuja mbele. Toleo lijalo tutaanza na kanuni katika uhakiki. No, hatutoanza, tutaendelea na kanuni katika uhakiki. Tutajua hukumu ya haki, tutajua uthibitifu wa uhakiki, tutajua hatua za uhakiki, tutajua kujadili fani katika kazi ya fasihi, tutajua vipengele vya fasihi, tutakuja kujua fani. Umeona bwana, tutakuja tujue vipengele vya fani. Umeona bwana, tutakuja tujue miundo, tutakuja tujue matumizi ya lugha, tutakuja tujue mambo mengi, maudhui, vipengele vya maudhui, migogoro, tutakuja kujua dhamira. Umeona bwana. Sasa kwa kusema hayo, ni kuombe subscribe channel yetu hapo, share, wafikishie na wanafunzi wenzio au Watanzania wenzio ili waweze kupata kujua tahakiki, nadharia ya tahakiki. Asanteni sana wapenzi wangu watazamaji, nawapenda sana mwa.